Mimi naitwa Balozi Humphrey Polepole, ni balozi na mkuu wa kituo au balozi wa Tanzania nchini Cuba, na mimi ni sehemu ya mabalozi ambao tulipewa fursa na ruhusa ya Mheshimiwa Rais kuja kushiriki upandaji wa mlima Kilimanjaro kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara au Tanganyika, na tunamshukuru Mungu sana kwamba tumeweza kusafiri mpaka hapa, na tulianza kupanda mlima siku ya tarehe 5 nafikiri, kutoka hapa mpaka Mandara, Mandara mpaka Horombo, Horombo mpaka Kibo, Kibo mpaka Gilmans, Gilmans Stella, Stella mpaka Uhuru. Na mimi ni mojawapo yale ambao wamepata bahati, namshukuru Mungu sana, nilifika mpaka kilele cha Uhuru. Tumeshiriki kuweka bendera ya nchi yetu katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, na hiyo ndio ilikuwa safari yangu kwa ufupi. Kila siku tunatakiwa tunaboresha. Kwa nafikiri niliuliza maswali machache na hifadhi ya mlima Kilimanjaro ni mojawapo ya hifadhi ambazo zinaleta mapato makubwa sana kwa nchi yetu, na nafikiri inataka maboresho pia. Nikizungumzia maboresho ni pamoja na njia za kutembea, malazi, huduma ya intaneti, mitandao ya simu, mazingira. Wanajitahidi sana kuweka mazingira masafi, lakini mazingira ya makazi, ni mazingira ya mlima, lakini tukiendelea siku hadi siku kuboresha, nafikiri tutaendelea na vitu, tunaweka hamasa ya kuwaambia watu waje kupanda mlima Kilimanjaro, na maboresho yakifanyika itaongeza watalii wengi zaidi na kuongeza pato la taifa, na ndio maendeleo. Mara ya kwanza nimefika mpaka kwenye kilele. Imekuja wakati muhimu kwangu kwenye maisha yangu ya kiutumishi, kwa sababu miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais aliniongezea eneo la uwakilishi, kwa sababu nilikuwa tu balozi wa Tanzania Cuba, lakini sasa ni balozi wa Tanzania Cuba na nchi 20. Kwa mimi ninawakilisha sasa hivi Cuba, ukanda wote wa Amerika ya Kati, ukanda wote wa Caribbean au Karibe. Kwa maana hiyo, kwa tuna nchi 20 ambazo ninawakilisha, na ni nchi ambazo zingine zina hamasa kubwa ya utalii. Kwa hiyo sio tu kwa Cuba, lakini kwa maana ya Amerika ya Kati na ukanda wa Karibe. Basi kuona ni kuamini. Mimi nimekwenda mpaka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro nikiwaambia watu maana ya kupanda mlima na umuhimu na uzuri, na ndio mlima mrefu unaosimama wenyewe duniani. Nina imani kubwa watu wengi watakuja kutalii kwa maana hiyo. Nikusaidie mzigo, aha, tupunguze mwendo, aha, maji kidogo, vipi ule biskuti, yani muda wote. Na hata mnapokuwa mnapanda mlima, nyinyi mnapita kwenye ile njia dedicated ya kupanda, wao wanatembea kwenye mawe muda wote wakitutazama sisi tunaopanda tunakwenda namna gani. Ni watu wa ajabu. Kwa hiyo kampuni ya Zara mimi ninawashukuru sana kipekee, na hii naisema kama sehemu ya experience ya vitu ambavyo vya kuboresha. Zara wanafanya kazi exceptionally, yani ya kipekee.